Breaking news kutokea kwa wawakilishi wetu pia kutoka Tanzania kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, anaizungumzia CAF Confederation Cup. Namungo Football Club bwana, wamezuiliwa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda nchini Angola baada ya mamlaka kudai wachezaji watatu na kiongozi mmoja wamepimwa na kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Ni masaa matatu tangu taarifa hii iripotiwe na Azam Sports, huku ilikuwa inadaiwa ya kwamba mpaka wakati taarifa hiyo inatolewa ni kwamba bado walikuwa wapo katika uwanja wa ndege wa Luanda nchini Angola na wamezuiliwa wachezaji wote, ikiwa inatakiwa kwamba aidha warudi huko Tanzania na mambo mengine yafuate au wakakae karantini. Sasa ni moja kati ya kitu ambacho pia kimeumiza kichwa sana klabu ya Namungo FC kutokea Tanzania, huku mamlaka ikiwa inadai kwamba wachezaji watatu na kiongozi mmoja wamekutwa na maambukizi ya virusi vya korona. Hivyo basi hataruhusiwa bwana kuingia kwenye mji wa Angola mpaka wakakae karantini au warudi nchini Tanzania. Tunafahamu kwamba safari ya Namungo kutoka Tanzania kuelekea nchini Angola ni kuchuana na Club de Desportivo de Agosto katika mechi ya kombe la shirikisho. Hiyo ndio sababu kuu kutoka hapa kuelekea Angola. Sasa wamezuiliwa uwanja wa ndege na bado hatujafahamu nini ambacho kitafuata, maana wamepewa option mbili, it's either warudi Tanzania lakini pia wakakae karantini huko Angola. Je, mchezo utasogezwa mbele? Kuna hatua gani zitafuata? Nitahakikisha pia unafahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na hili, lakini kwa sasa klabu ya Namungo imezuiliwa huko katika airport ya nchini Angola baada ya taarifa hii kuhusiana na janga la virusi vya corona. Mimi naitwa Idmola, endelea tu kuwa karibu na vyanzo vyetu vya habari, utafahamu kwa ukubwa zaidi kuhusiana na taarifa hii.